Leo imependeza tena kufika hapa kuja kumwona mtoto wetu anaitwa Michael Oscar, kuweza kumkabidhi kiti mwendo. Alikuwa na changamoto hii na wazazi wake walifika ofisi ya mbunge Mbeya mjini na kuweza kueleza changamoto ya mtoto wao na kijana wao ambayo inamkuta akiwa hapa shuleni. Kwa hivyo sisi kama Tulia Trust, kwa sababu tuna dini na jamii, ikatupendeza leo tuweze kufika kumkabidhi mtoto huyu kiti mwendo na tunamkabidhi. Na lakini baada ya kufika hapa tumekutana na changamoto zingine kwa watoto wengine wenye uhitaji maalum kama mtoto Michael. Kwa na sisi tunaahidi kuweza kurudi tena kuja kuwasaidia. Tulishafanya mara ya kwanza na tunaamini tangu kipindi kile tumetoa wale watoto walishamaliza shule na wameenda kujiendeleza mbele zaidi. Kwa hiyo hao walioingia tena wapya tumepata changamoto zao. Kuna watoto 17 hawana viti mwendo, lakini kuna watoto 15 wanahitaji magongo kwa ajili ya kutembelea.
Tunawashukuru sana taasisi ya Tulia Trust kwa msaada wenu ambao mmetuletea kwa kijana wetu kwa kupata hiki kiti mwendo. Kwa kweli hii tunajua itamsaidia kuwahi katika maeneo husika kama darasani, kuwahi kwenye bwalo la chakula na kuwahi sehemu yote ambayo atakuwa akihitajika. Tunashukuru sana, na ni kwamba tunaomba wadau wengine wajaribu kuiga hili. Wajaribu kuiga hili. Tunajua hii si kwamba Tulia Trust wana hela, ila tu ni upendo waliokuwa nao. Tunaomba na wengine wafuate. Bado walemavu wapo na wengi bado hatujawabaini, watazidi kuja. Kwa hiyo ni kwamba tunaomba vile vile hata madarasa yale ambayo yamechakaa, yapo ambayo yamechakaa, madarasa kama matano yamechakaa. Kwa tunaomba yale ambayo yamechakaa, serikali na wadau wengine ambao walisoma hapa, wanaishi hapa au wataguswa na hii shule hii, wasaidie kuyakarabati yale madarasa matano ili kusudi hawa watoto walemavu wasome vizuri. Ni kwamba dawati moja unakuta wanakaa pengine watoto watatu, lakini kumbe tukiwa na madarasa ya kutosha, pengine mlemavu anaweza kukaa pengine peke yake au akakaa wawili kwenye dawati. Kwa hiyo tunaomba sana serikali na wadau mbalimbali mtakaoguswa na hii shule popote mlipo na mnaposikia, karibuni sana kuwasaidia watoto hawa. Hawa watoto ni wetu wote.
Kwa jina naitwa Jane Kulaba Mwambete. Nawashukuru sana kwa kunisaidia kwa kiti mlichonipa. Namshukuru sana mheshimiwa kwa kunisaidia mimi. Ni mwanamke mjane, aliniachia watoto, huyu akapata ulemavu akiwa mkubwa, anasoma darasa la 4. Kwa hiyo akarudi nyuma kwa ajili ya kuumwaumwa.
Naitwa Michael Oscar. Asanteni sana. Namwambia asante sana, Mungu ambariki.